Na mtazamaji, sasa tuelekee siasa za kaunti ya Mandera ambapo gavana wa Mandera Ali Roba amekanusha madai yaliyotolewa na wenzao wa EFP kuwa takriban majina ya watu 50,000 hazimo kwenye orodha ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Roba anasema semi za wanasiasa hao wakiongozwa na Seneta Billow Kerrow hazina msingi wowote, kwani IEBC bado haijachapisha majina walioorodheshwa kama wapiga kura. Hata hivyo, Roba anawataka wanachama wa EFP kusita kulikemea mrengo wa Jubilee kwa masaibu yao. Kevin Sewe na habari hiyo.
Vuta ni kuvute baina ya wanachama wa EFP na wenzao wa Jubilee inaendelea kuchacha moto. Hii ni baada ya viongozi wa Jubilee kaunti ya Mandera wakiongozwa na gavana Ali Roba kupuuzilia mbali madai ya viongozi wa chama pinzani cha EFP kaunti hiyo. Awali Seneta Kerrow na mwaniaji wa ugavana kaunti ya Mandera Hassan Nur walikuwa wamedai kukosekana kwa takriban majina ya wapiga kura 50,000 na hata kutishia kulishtaki tume ya IEBC.
The register of voters for the 6 constituencies in Mandera. We have established, sadly, that IEBC has been interfering with the register of voters in all the 6 constituencies.
Nasikia jina yangu imetolewa kwa orodha ya wale watakaopiga kura. Mwenzangu hapa Senator Hassan Osman ambaye anasimamia senator pia nasikia tu ametolewa. Kuna mwenzangu pia hapa ambaye anasimamia MP wa Mandera North pia ametolewa. Kwa hivyo tumekuja kutafuta haki katika koti ya Kenya, na nina hakika koti itatoa uamuzi kamilifu. Koti itaangalia haki ya wananchi waliodhulumiwa.
Kerrow anasema kuwa IEBC.
Ni madai ambayo yamepingwa vikali na Roba, na badala yake gavana huyo amewataka kuelezea jinsi walivyopata habari hizo, ikizingatiwa orodha kamili ya wapiga kura bado haijachapishwa.
That allegation that Mandera voters amounting to 50,000 are missing from the voters register is an unfounded allegation, as wild as the allegation given by Senator Billow Kerrow recently when he discussed and put the entire nation on attention on matters of the mass grave in Mandera that never was.
Vilevile Roba anasema baadhi ya viongozi wa EFP wamehusishwa na uhamisho wa wapiga kura haswa kutoka eneo bunge la Banisa hadi eneo bunge la Mandera ya Kati.
How they ended up getting the IEBC register to verify that 50,000 votes are missing is something that we need to get some explanation of from this EFP team, whether they have illegal access to the IEBC server, because as far as we are concerned, and the information we have is the voters register has not been finalized yet and released to the public.
Kevin Sewe, Angazo la STN, Nairobi.